Siku moja inakusanyika sisi wote tutakuwa kule mbinguni, tutaisikiliza hukumu ya mwisho. Naye kuhani mkuu atakuwa na listi ya majina ameishika, anayataja pale. Hayo majina ni yale siku aliyoondoka alisema nenda kutuandalia makao mbinguni, ili akija duniani aje kutuchukua. Kwa furaha ya Mkristo ni kusikia jina lake siku ile limetajwa mbinguni na Bwana. Huo ndio utimilifu wa kila Mkristo siku ile. Kwa hiyo tuko hapa kukuambia ilinde imani yako, itunze, ili siku ile na wewe ukamuone Bwana, ili siku ile jina lako na wewe liwemo miongoni mwa wale watakaopokelewa na Bwana. Haleluya. Karibu tusikilize. Siku ile tutakapouimba wimbo wa Musa na mwana kondoo wa Kristo wote. Haleluya.
Haleluya, haleluya, takatifu ni wewe Bwana.
Haleluya. Huu ndio utakuwa wimbo wetu siku ile. Haleluya isiyokuwa na kikomo.
Haleluya, libarikiwe jina lako.
Haleluya. Oh, haleluya. Hale, hale,
Haleluya,
hale, hale.
takatifu ni wewe Bwana.
Oh, haleluya. Haleluya.
Haleluya, libarikiwe jina lako.
Haleluya. Najua badala ya mambo yote iko siku moja inakuja. Najua badala ya maisha haya nitamuona Bwana Yesu niliyemtumikia siku zote duniani, nitamuona uso kwa uso. Niliyemuimbia siku zote kisiwani, nitamuona uso kwa uso. Ndio ukamilifu wa furaha yangu nitakapo muona Yesu siku ile. Nitafurahi nitakaposikia jina langu mimi likiwemo miongoni mwa wenye nafasi alizoziandaa Bwana Mungu. Nitafurahi nitakapokaribishwa malangoni mwa mjini mwake. Ataniambia karibu, ewe mwanangu, upumzike mahali hapa. Siku ile nitauimba ule wimbo wa milele na majeshi ya malaika. Haleluya, haleluya, mtakatifu ni wewe Bwana. Haleluya, haleluya, Mwisho wa neno kuliko mwanzo wa neno. Kwa tunaweza tukaanza safari yetu vizuri, lakini tukamaliza vizuri. Mtu mmoja anaitwa Yuda Iskarioti alikula na kutembea na Yesu siku zote, lakini mwisho wa safari hakuiona mbingu. Kuna mtu mmoja alisulubiwa na Yesu pale msalabani, maisha yake yote yalikuwa ni ya ufungwa, lakini siku ile ametundikwa na Yesu msalabani, akamwambia Mungu, nikumbuke. Yesu akamwambia, leo nitakuwa nawe peponi. Yule Yuda ambaye aliishi na Yesu siku zote hakufanikiwa kumaliza vizuri, lakini yule mtu ambaye alikuwa ni mfungwa na mnyang'anyi siku zote pale msalabani akamaliza vizuri na Mungu. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kuomba zaidi ni kuomba Mungu atujalie mwisho mzuri. Wako watu tuliimba nao lakini sasa hivi hawaimbi na wako tu mtaani. Wako watu walikuwa ni watumishi wazuri lakini wameshindwa kumaliza vizuri. Ndio maana Paulo anasema vita nimevipigana, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa hiyo kama kuna maombi ya kufanya na unabidi umuombe Mungu ni kumaliza vizuri, ili na wewe jina lako siku ile liwemo mbinguni. Na hayo ndio maombi yetu na ukiri wetu asubuhi ya leo. Bwana atutazame, atukumbuke siku ile. Oh, e Bwana, tupe mwisho mzuri, tusikengeuke mwishoni. E Bwana, tupe mwisho mzuri, tuzilinde zetu imani siku ile. Likiwemo, likiwemo, likiwemo jina langu, likiwemo, likiwemo, likiwemo siku ile, likiwemo, likiwemo, likiwemo jina langu, likiwemo, likiwemo, likiwemo siku ile. Nitafurahi nitakaposikia jina langu wima likiwemo miongoni mwa wenye nafasi alizoziandaa Bwana Mungu. Nitafurahi karibishwa malangoni mwa mjini mwake. Ataniambia karibu yewe mwanangu, upumzike mahali. Usitamani uhadisiwe, usitamani
Usitamani uhadisiwe, uhadisiwe, uhadisiwe.
usitamani uhadisiwe. Habari za mbinguni ukajionee mwenyewe. Usitamani usimuliwe na mtu mambo ya mbinguni.
Usitamani usimuliwe, usimuliwe, usimuliwe.
Itunze imani yako ili ukamuone Bwana. Usimuliwe, usitamani uhadisiwe,
Usitamani uhadithiwe, uhadithiwe, uhadithiwe.
usihadisiwe. Muombe Mungu akupe mwisho mzuri. Usitamani usimuliwe, usimuliwe, usimuliwe.
Usitamani usimuliwe, usimuliwe, usimuliwe.
Oh, likiwemo,
Likiwemo, likiwemo, likiwemo jina langu.
oh, likiwemo jina lako likiwemo, Bwana ameona jina.
Likiwemo,
Oh, likiwemo, likiwemo,
likiwemo, likiwemo, jina langu.
siku ile likiwemo, likiwemo, likiwemo. Hebu tuimbe na washarika. Likiwemo, likiwemo, likiwemo jina langu, likiwemo, likiwemo, likiwemo. Si, hebu tuimbe watu wa Mungu. Oh, likiwemo, likiwemo. Siku ile Bwana akiliona jina lako. Oh, likiwemo, Mara ngapi umeacha vitu vyako binafsi na umemtumikia Mungu, alafu jina lako lisiwemo siku ile? Likiwemo, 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 likiwemo jina. Oh, nitafurahi
Nitafurahi nitakaposikia jina langu mimi likiwemo
jina langu miongoni mwa wenye nafasi, mwa wenye
miongoni mwa wenye nafasi Alizoziandaa Bwana Mungu.
alizoziandaa Bwana. Nitafurahi nitakapokaribishwa, nitafurahi malangoni mwa mjini.
Nitafurahi nitakapokaribishwa Malangoni mwa mjini.
Bwana ataniambia,
Ataniambia, karibu ewe mwanangu, upumzike mahali hapa.
Siku ile nitauimba wimbo wa MUSA
Nitauimba ule wimbo wa milele Na majeshi ya malaika.
na majeshi. Oh, haleluya!
Haleluya,
Huu ndio wimbo tutamwimbia Bwana.
Haleluya, mtakatifu ni wewe Bwana.
Oh, haleluya!
Haleluya, haleluya, Libarikiwe jina lako.
Hale, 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 hale. Nitafurahi nitakaposikia jina langu mimi likiwemo. Bwana akusaidie ulinde imani yako ili nawe siku ile majina yako yawemo. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana tena aliyekupa nafasi. Mshangilie Bwana kwa kuwa majina yetu yatakuwemo siku ile. Mpe tena heshima na utukufu jemedari.